Inasemekana content creators ninyi mikutano yenu huwa ni kwenye bata tu, yani location bata, location bata. Kwa hili imejitengenezea ufamilia sana.
Kitu pekee naweza nikasema cha kwanza ni upendo. Upendo ni kitu ambacho kinaweza kikafanya upate matokeo mengi mazuri. Yani unaweza ukapata watu wengi wa kutoka nao, lakini usipate watu wengi wenye upendo. So sisi tulichokifanya ni upendo kwanza. Ukishakuwa na upendo basi kila kitu kinakuwa sawa.
Sawa sawa.
Yes.
Haijatokea labda mitikasi ya kuvimbiana kwa sababu nakuwa na Bibi Chala sometimes unashoot na kina Mr. Mwanya, sometimes kina Shafii, sometimes sio unakuwa pamoja na kina Ndaro nini. Ma location pale huwa mvimbiani labda kwamba mbona kama mimi nimejipata zaidi kuliko fulani kwa.
Hapana. Sisi tunachoamini kazi ndo kitu muhimu. Kwa sababu kuvimba, unajua hata ukiwa na hela, la ya pesa ule mbele za watu.
Sure.
Watu waone kwamba okay, huu mwamba kumbe anakula bata. Wewe wakikupa milioni 2 sasa hivi afu ukae peke yako, ile hela hautaona ina ladha yake.
Sahihi.
So unahitaji watu ili uondoke. Kwa hatuna ile ya kuvimbiana kwa sababu wote ni tunapiga hatua. Kesho unaweza ukamvimbia huyu akatoka kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So hata michongo inakuja hivyo hivyo. Ukivimba tunapenyesha, michongo inaenda sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuliamua kwamba okay, hamna kuvimba, hamna nini, tufanye kazi tuondoke. Yes.
Sahihi kabisa. Sasa hivi mitandaoni kuna hili sakata la TMA, Tanzania Music Awards, ndio lime take over mitandaoni baada ya Rayvanny kupost kwamba yeye amejitoa kwenye zile tuzo na ameendelea kuwa anaposti tuzo ambazo za zamani za huko nyuma ambazo amezipata. Ukiwa nawe kama msanii, una lipi la kutuambia kwenye hili swala? Ungekuwa kwenye viatu vya Rayvanny, ungefanya vile au ungeendelea kusupport vya kwetu?
Kufanya vile kakosea. Kwa sababu ukiona hujapata pongezi na maana hujafanya vizuri. Yes. So kama hujafanya vizuri huwezi ukapewa, unataka upewe kitu kikubwa wakati umefanya kitu kidogo. Yes. Kwa hiyo apambane, aongeze juhudi. Akiona mziki haulipi pia, wewe yule si mtu wa Mbeya. Kilimo. Kilimo kitamfaa kwa sababu kule kuna karoti, miogo, kuna maparachichi. Kwa akiona kama mziki wanamuonea sana kwenye mziki, arudi tu kwenye kilimo, achague atalima mpunga au atalima njegera, atalima ni atatoka. Kuna tuzo pia ya wakulima bora.
Okay, anaweza akapatia kule.
Yes. Anaweza kapata. Kwa hiyo tufanye kazi. Akipiga kazi kali watu wanaona kabisa huu mziki umeondoka, umeondoka, wanakupa tuzo. Yes.
Sawa sawa. Wewe unahisi kwenye ile list labda pengine ni kweli Rayvanny ilimtisha akaona aondoke au kuna namna tu?
Hapana, unajua alipiga hesabu kwamba mimi ni kazi gani ambayo imeenda. Hamna. Kwa kama hamna kazi iliyoenda lazima jiongeze. Unajua kuna ile kujiongeza kwamba hapa sasa hiyo triki ya mwisho hapa ni kuwatoka kinamna, lakini hata ngeingia huenda singepata. So ingekuwa aibu zaidi, bora alivyotumia ujanja ujanja kujitoa. Watu wa Mbeya hatari kaka. Watu wa Mbeya wana mbinu nyingi kaka.
Mbinu vingi sana.
Mbinu nyingi.
Sawa sawa. Wewe nani unampa kura yako pale? Unahisi kabisa huwa anaondoka pale. Kuna Platnumz Simba, kuna Harmonize Jeshi, kuna Badi Mario, kuna Jay Melody mzee wa Once Again, King Kiba Ali Kiba. Nani anaondoka?
Hapo wote watapata tuzo. Hapo wote. Sababu ni mafundi tu hapo. Mafundi tu hapo wamekutana.
Wote hatari
Wote ni hatari. Kwa hiyo kila mtu atabeba tuzo yake. Najua kama umefanya kitu kizuri watakupa tuzo.
kabisa.
Kama umefanya kitu kibaya, lakini sidhani kama hao watu uliowataja kaka kuna mtu ana delay. Wote wako moto kaka.
Sure.
Wako moto. Kwa hiyo hata ningekuwa mimi ndo mtoa tuzo. Yani ndo jaji mtoa tuzo. Ningewapa wote tu.
Wote wanapata.
Wote wapate kwa sababu wanafanya kitu kizuri. Yes.
Sawa sawa. Bana, hivi Bichala wewe upo kwenye mahusiano ndugu yangu? Kwenye mahusiano?
Mahusiano? Sasa nakosaje mahusiano?
Kabisa.
Yapo, mahusiano yapo.
Si ndio kabisa?
Mahusiano yapo, yapo.
Yaani na ubavu wako kabisa, yani seto mambo fulani, kushusha vichupa nini?
Sasa ulivyosema mahusiano. Ulivyosema mahusiano nikajua labda mahusiano kati ya baina ya mimi na kilimo, mahusiano ni ongelea mapenzi. Mapenzi. Mapenzi bwana, mimi bado sijapata mtu ambaye mimi namhitaji.
Kabisa. Sasa wewe Bichala unataka mpenzi wa aina gani? Yaani unataka mwanamke wa aina gani ndo anaweza kudate na wewe?
Mimi napenda mwanamke awe na hela.
Awe tajiri. Mimi sideti mwanamke maskini bro. Mwanamke maskini mimi kwangu sideti naye. Kwa sababu matatizo yatakuwa mengi, vibomu vitakuwa vingi. Unajua ukideti na mwanamke maskini, mnabaki muda wote mnagombana. Lakini ukideti na mwanamke ambaye kidogo na uwezo, mna move mnaondoka. Yeah.
Kabisa.
Kwa sababu unamdeti mtu hana chochote. Wewe huna chochote. Umefikiria hapo itakuwa nini? Si ugomvi tu, mtaanza kugombana, umeombana hela ya kusuka, mara mnaanza kutukaniana viungo, kwa inakuwa sio poa.
Kabisa.
Kwa mimi namtaka mwanamke ambaye kabisa awe na hela. Sizingatii sijui shepu, sijui kakonda, mwembamba, sijui nini, kapinda mgongo, hiyo mimi kwangu sio vigezo. Kigezo ni keshi. Akiwa na keshi tuna date.
Okay.
Ndio maana unakuta muda sina mahusiano kwa sababu bado sijampata mtu ambaye ana hivyo vigezo.
Kabisa.
Yes, una milioni 100, milioni 80, milioni 50, tunaingia kwenye mahusiano.
Au si? Umesema hapo kwenye vigezo hapo, yaani wewe uchague ubagui.
Sichagui. Wewe mwanamke ana hela utachagua. Awe na kitambi, ili mradi awe na pesa. Akiwa na pesa na kitambi mimi tunaondoka. Awe hana makalio, ana hela tunaondoka. Shepu bovu, shepu mshumaa, swala na keshi mimi tunaingia kwenye mahusiano fresh kabisa na tunadumu nyama.
Kabisa. Ndio vigezo vyako.
Hivyo ndio vigezo vyangu vizito.
Sahihi kabisa.
Yaani ukideti mwanamke maskini, cha kwanza huwa anajuaje kwamba huyu mwanamke ni maskini au sio maskini? Nikimtongoza mwanamke sasa hivi, ikafika jioni akaniomba hela ya kula, nampiga chini.
Hapo hapo.
Hapo hapo sicheleweshi, kwa sababu mtu umemtongoza sasa hivi, baadaye anakuomba hela ya kula. Siku za nyuma alikuwa anakula wapi? Yaani kabla hajanipata mimi alikuwa anakula wapi? Kwa hiyo najua tu huyo ni Mswahili Swahili, hamna kitu, napiga chini.
Unakataa.
Namkataa. Yaani hata angekuwa mzuri vipi, nampiga chini kwa sababu mimi siangalii uzuri.
Unampangua.
Mimi naangalia na keshi, mimi nina keshi, tunaweka kati tunaondoka.
Sawa sawa.
Una keshi unapita hivi.
Si ndio? Niliona ulitoa kitu kuhusiana na Yanga, umepiga panapoua hada hafla pale msajili Chama na nini. Wewe ni Simba eh?
Mimi sina timu. Mimi timu yoyote inayofanya vizuri naondoka naye. Yes.
Kabisa.
Mimi mpira sio kwamba naujua kivile, hapana. So naangaliaga nani anafanya vizuri kwa wakati huo, kwa wakati huo nani anafanya vibaya. Kwa hiyo natembea na zile content, yes.
Sawa sawa. Mziki kuna namna unahisi ufanye serious au ndo mfumo ule ule tu? Wachekeshe kupitia ngoma pia.
Mziki nikiamua kufanya kupitia ngoma, afu pia nishawaifanya. Gospel music nishawaifanya, ka trend sana.
Okay.
Ifanya vizuri sana.
Ulikuwa ni wewe?
Kuna kwa ngoma yangu moja inaitwa Nyonyoa Yesu. Yesu nyonyoa sijui nini nini, wachawi wamefanyaje sijui, nyonyoa Yesu. Nikawapigia ile goma lile, li trend sana ile. Afu nikaja nikahamia tena kwenye comedy. Kwa sababu sisi tunabadilika badilika.
Okay.
Mimi nikiona huku upepo umegoma na hamia huku. Mimi nabadilika.
Sure.
Umeona huku kama huku mbona kama speed imekuwa kubwa huku.
Yeah.
Napiga.
Sasa.
Kwa hata mziki pia wajiandae, kuna ngoma kali sana na nimeifanya sasa hizi. Kali sana.
Hatari.
Inaitwa Shetani Anadanga Nya.
Okay. Shetani anadanga.
Nya. Usisema anadanganya moja kwa moja.
Anadanga.
Shetani anadanganya. Nani anapiga huyo?
Ndio. Huwezi sikia.
Unaweza kuta maskini. Nikajua ndo mademu wale wale maskini. Kumbe hamna.
Malizana na watu wako bwana.
Bwana mimi nasema nawakubali sana, nawapenda sana. Pia nashukuru kwa kunifuatilia, nashukuru kwa kunisapoti. Mimi ndo Bibi Chala. Watu wengi hawanijui mimi kwa sura hii.
Kabisa.
Wananijua kwa title. So nikishavaa zile nguo zangu wanajua Bibi Chala yule, lakini nikiwa hivi wananijua kama Taita, kutunza hela da kazi.
Ndio nakujua vijana. Kabisa.
Kutunza hela da kazi kaka.
Kabisa. Huwezi jenga na.
Ukipita Sinza, upite Sinza, upite Tabata. We huwezi kukaa na hela. Huwezi kukaa na hela kwa sababu Tabata unakutana na mdada ili paja utafikiri amepigwa msasa. Ukigusa tu milioni 5 imeisha. Alafu sasa tabia ya hela ukiwa nayo inakwambia mbona utapiga mchongo wiki ijayo. Ukishaikata ile hela ule mchongo unayeyuka.
Ukiyeyuka sasa ndio unaanza kusema da, vile hela kwa nini singeitunza?
Ilishaje?
Ilishaje pale? Kwa Dar es Salaam bwana, kutunza hela kazi sana. Mkoani una survive. Mimi mkoani nikiwa na milioni 1, wananiita Freemason kabisa.
Bana bwana.
Wananiita Freemason, nafunga kila mtaa, milioni 1 nafunga mtaa.
Kabisa.
Lakini da sekunde masaa 2 milioni 1 nishaikata.
Naomba sana.
Kwa hiyo nawashukuru sana na muendelee kunifuatilia. Kwa wasionijua natumia Bibi Chala Instagram, Bibi Chala Facebook, Bibi Chala TikTok, Bibi Chala wapi, BBM Twitter wapi, Kote natumia Bibi Chala.
Kote kote. Si ndio baba?
Huyo si ndo mtu ambaye kaondoka.
Be blessed.
Kwa hiyo tunapitia Bibi Chala afu na sisi tunaibuka.
Huyo huyo. Tunasimama juu yake. Pale imeisha.